Unakaribishwa WRN Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Changamoto zangu zilikuwa tatu. Ya kwanza ilikuwa nguvu za giza, ya pili ilikuwa uvimbe tumboni, na ya mwisho ilikuwa natafuta mtoto.
Ndio.
Toa shilingi ngapi?
250,000 bosi wangu ambaye ametoa mwenyewe.
Bosi wako yuko hapa?
Bosi wangu yuko hapo nyumbani, hayupo hapa.
Hayupo hapa.
Ndio hapa.
Alitoa 200,000 ili wewe
250,000 ili ndio niendelee kufanya kazi.
Sawa.
Naomba mnisaidie viongozi wangu nipate hata hiyo na kurudi, kwa maana mimi hapa natumikia kitu ambacho mimi sikifanya mpaka sasa hivi.
Mimi nilikamatwa tarehe 14 mwezi wa tano wakati kukiwa na vurugu za kupigwa mwizi hapa. Hizo wakati nakamatwa nilikamatwa kwa mwenyekiti. Wakati nakamatwa nilikamatwa kwa mwenyekiti kwa balozi wa kijiji chetu sisi hapa. Sasa wakati wanikamata maskari nilikuwa kwa balozi, nilikuwa nafunga geti wakati kulikuwa na vurugu. Sasa nilipoenda kule nikafunga ile geti, nilipofunga geti ya kwanza ya jikoni nikamaliza, nikafunga ya pili nikamaliza. Wakati nafunga ile ya kutokea gari nikashtukia maaskari wakiwa sita wakiwa wamenikamata. Nikawauliza kwani tatizo nini? Wakaniambia hatutaki kujua tatizo lako nini. Wakaanza kunipiga na rungu. Nikamwambia mimi jamani, mimi sijafika huko, ila mimi nimekuja kufanya nani hapa, kufunga hizi geti ili watu wasije wakaharibu vitu vya watu huko nyumbani. Wakaniambia mna. Wakaanza kunichapa rungu kutoka kule kwa mwenyekiti, kwa balozi mpaka hapa Kipadepo. Kuna gari ilikuwa imeegeshwa hapa ambayo askari walikuwepo, wakaanza wakati nilikimbilia ile gari kuna nini, wakaniambia sio hiyo, wakanirudisha kwenye gari nyingine ilikuwa pale barabarani. Sasa wakati nikiwa kwenye gari nani mwenyekiti akaniuliza, wewe ndio umefungua nyumba? Nikamwambia sijafungua nyumba. Kumbe wamevunja nyumba yangu, wakachukua tena na shuka ambalo nilikuwa nimelalia na godoro langu wakafumua fumua. Sasa nilipotoka nikafika kituoni, nikamuuliza paroko tatizo ni nini? Paroko hakunijibu, alinipiga mbele ya maskari yake rungu ya kichwani. Nikamuuliza kwani mimi nimefanya kosa gani mpaka unanipiga? Akaambia kwanza wewe ni jeuri sana. Nikamwambia mimi nina jeuri na wakati natetea haki yangu. Akaniambia mimi sijui, wewe nenda huko mbele. Mimi nilivyoenda huko mbele nifika mkuu, nikakaa hapo Jumatatu ile tarehe 14, nikakaa hapo Jumanne, nikakaa hapo Jumatano na Alhamisi ndio nikatoka asubuhi. Nilipokuwa gerezani nani pale mkuu, niliomba msaada kwa kutoka kwa bosi wangu ambayo nafanya kazi mpaka sasa hivi. Mheshimiwa, mimi nalia kwa sababu mimi naumia. Sasa hivi angalia mkono wangu. Sasa hivi angalia mkono wangu. Mimi nafanya kazi kila siku. Alafu bado nategemea mtoto wangu ali, mama yangu ali. Alai. Mheshimiwa, mpaka sasa hivi hapa kazi ninaifanya. Nafanya kazi ambayo haisiingizi tena hela. Yaani hela ambayo nafanyia ndio bosi wangu alitoa 250,000. Ndio nafanya. Mkuu.
Cleophas wa kijiji cha Uficha Samanga. Mimi nilikuwa nyumbani ninaumwa. Baadaye nikasikia makelele na mabomu yakaanza kupigwa. Nikawa niko nyumbani mimi na mtoto wangu tu mdogo. Nilipokuwa nyumbani nikaendelea kukaa nyumbani, nimekaa nimejifungia hapo kwangu pana kama kawani hivi. Nikawa niko ndani ya wani na ndani nimeingia ndani. Nilipokaa ndani, baada ya muda kidogo nikaanza kusikia makelele na vishindo vya mabomu vinaelekea kuja huko upande wa kwetu. Vilivyoendelea kuja huko upande wa kwetu na mimi nikaendelea tu kukaa ndani kimya kwa sababu kuna uoga, kuna hofu. Nikaendelea kukaa ndani. Baada ya muda kidogo nikaanza kusikia geti limepigwa mateke na matusi. Nikaendelea kukaa ndani nimefunga mlango na ufunguo. Baada ya muda kidogo wakaingia paka nje kabisa sasa. Wakaanza kupiga vioo rungu na kuvipasua. Baadaye wanapiga mlango kuvunja, nikanyanyuka fasta nikaenda nikafungua mlango wangu. Wakaingia ndani. Cha kwanza nilianza kupewa makofi, rungu za mgongoni kila mahali nilipigwa. Kitetelezo changu ni mtoto wangu tu nilikuwa nimekamata hivi ili wasiniumize zaidi. Nikapigwa, nikapigwa, sikuthubutu kuongea. Wakaniambia ukiongea tu tutakuua. Na nikanyamaza kimya kwa sababu hamna hata jirani yote anayeniona.
Nani alikupiga?
Waaskari.
Askari gani?
Hao wa mabomu pamoja na wengine sijui walikuwa wanamuita hapo sijui Richi. Nikaendelea kukaa hapo, wakatoka nje wakafyatua bonge la bomu. Na mimi nikanyamaza kimya, nikajua ndo wananimalizia huko ndani. Jamani, nilikuwa nina hofu hata kuangalia wengine niliogopa, kwa sababu ukimwangalia mtu anakushuti makofi rungu mgongoni, nimepigwa kila mahali. Naomba tu jamani mnisaidie.
Haya, ulienda mkuu wewe?
Sikwenda mkuu wala hawakuondoka na mimi.
Walikuacha?
Waliniacha.
Haya, pole.
Baadaye nikawa nimevimba miguu kuchua, nikanunua dawa za kumeza za kuondoa maumivu nikameza mpaka sasa hivi mnavyoniona.
Pole.
Ikabidi niwape hela mimi, nikawaambia hela hizo hapo, naomba mchukue, niacheni mimi na mwanangu. Nikawapa hela, kuwapa hela hawakuridhika nazo, wanataka nyingine. Tunataka pesa, tunachotaka pesa.
Shilingi ngapi shilingi ngapi?
Niliwakabidhi kiasi cha shilingi milioni 4. Niliwapa milioni 4 ambazo tayari nilikuwa nimeshazihesabu. Zile silver nikawapeleka, nikawaambia hizi hapa chukueni. Wakachukua silver. Walivyochukua silver, simu zangu zilikuwa mbili, Samsung na Itel. Wakachukua zote mbili, walichoniachia ni Mungu tu anajua. Wakahamia kwenye sigara, wakachukua sigara Safari Sport na Pots. Sigara walichukua Safari Sport, walichukua bomba 3 na Pots original walichukua bomba 2. Baada ya hapo vocha sijui walichukuaje, wakachukua na vocha. Kuchukua vocha wakamaliza yao wakaondoka. Na pombe walichukua nyingine nyingine, wakachukua zile za chupa kubwa wakaweka kwenye begi, wakaondoka. Kuondoka kufika nje sasa ndo wanaangalia niliowapigia makelele, yani majirani, wananchi waje wanisaidie. Hakuna mtu hata mmoja aliyefika mahali pale
Na unafanya shughuli gani?
dukani.
Una duka? Duka la hardware la aina.
Ni jumla na rejareja hilo duka. Baada ya hapo kutoka nje wakasema tumwache huyu, maana walikuwa wanataka waniingilie na kimwili pia. Mmoja ambaye ndo marehemu akasema tumwache huyu dada sababu mtoto ni mchanga sana, tumwache. Wakaondoka kutoka nje wakaanza kunitukana, sijui kunikebei nini, wewe uliokuwa unampigia kelele yuko wapi? Mbona uliokuwa unawapigia makelele wako wapi? Sisi tumekuja tukiwa tumejipanga. Wakaondoka kuishia. Nikamaliza kama dakika 5, akasema Mungu wangu, hawa watu watanirudia tena waje wakaniue, maana wanachokisema kwamba hawaoni jirani hata mmoja, mwananchi hata mmoja aliyefika mahali pale kukimbilia zile kelele. Nikasema Mungu wangu watanifuata tena. Kukaa kama dakika 10 ziliisha dakika 10, nikaanza kupiga tena kelele kuita majirani, jamani njoo nisaidieni, washaondoka. Ndo wakaja, kitendo cha kuja pale hivi wakaangalia kweli nilivunjiwa ukuta, wakaingia ndani wakachukua kila kitu. Tukakaa pale tunakesha. Ndo majirani ambao wana roho nzuri wakaanza kupiga simu polisi. Kupiga simu polisi, hakuna hata mmoja polisi hata mmoja aliyefika kwenye eneo la tukio, hata mmoja, mpaka kufika kwa tarehe 14 ambao ndo siku ya nani iliyokamatwa hiyo simu iliyokamatwa. Ndo tukafika hapa kweli, tukakutana, nikakuta kuna usalama, polisi walikuwa hapa hivi. Wakaniuliza, vipi ulienda kutoa ripoti? Nikasema jamani, ripoti ingetolewa kiaje na wakati tuliwapigia simu mje mkaangalie pale hivi nilivunjiwa kweli, muandike statement ilivyo kweli nilivunjiwa. Wakaingia ndani na muhakikishe kwa macho yenu, ripoti mngekuja kuichukulia pale hivi. Hakuna polisi hata mmoja aliyefika kwenye eneo la tukio.
Polisi, msimuue, msitumie mikono yenu kuipa laana. Samanga, mnanielewa? Kwa sababu kwa yeyote atakayefanya hivyo amevunja sheria za nchi. Kwa yeyote atakayekuwa amefanya hivyo, na yeye atakuwa ni atashtakiwa kwa sheria ya mauaji. Na ukishtakiwa kwa sheria ya mauaji na ikithibitika kwamba umeua, wewe hauwezi kusamehewa pia. Naomba tuelewane sana hapa. Lakini tunakubaliana na wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama kwamba sababu zilizowafanya mpate hasira ni kwa sababu mlikuwa mmechoshwa na kero ya kutoa taarifa kituo cha polisi, alafu hawachukui hatua kwa wakati. Lakini lingine ndio ile alilolisema hapa ndugu nani yule, kwamba Mmeanza kupata hisia kwamba pengine askari wetu si salama sana. Kuna ndugu amesema. Sasa hilo ndio pengine limewafanya na nasema pengine, lakini pia bado tutabidi tulifanyie kazi. Pengine ndio likawapandisha hasira kwamba pengine tukiwaacha hawa wataendelea na ule utaratibu, watakwenda jioni watarudi, kwa sababu askari wamekuwa wakishirikiana na majambazi kwenye maeneo yenu. Sasa sheria ni msumeno. Msumeno huu unakata pande zote mbili. Si mkuu wa wilaya, si mkuu wa TAKUKURU, si mkuu wa usalama, si mkuu wa polisi. Wote sisi, hakuna mtu anayeruhusiwa kuvunja sheria za nchi. Unanisikia Maganga? Sasa hapa lazima niseme, mimi ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Mlikuja huku mliitiwa wizi. Kwa nini mmesababisha kadhia yote hii? Kufumua mishono ya wakina mama, kupiga wazee, na kuchukua pesa kutoka kwa wananchi. Sikubaliani na kilichofanyika. Wananchi wana makosa yao, sawa. Wamechukua sheria mkononi. Kilichopaswa, mngepaswa kuhakikisha yule aliyehusika na aliyeua lazima akahukumiwe. Lakini kama wamekamatwa watu 18 na wameachwa kule watatu na wote waliotoka, ni sheria ipi iliyoruhusu muuaji atolewe kwa shilingi 250,000? Lazima tuelewane bwana. Mimi nimejenga kile kituo cha polisi Useri pale. Nimepoteza muda na nguvu zangu zote ili tuwe na usalama kwenye eneo hili. Kwa hiyo ninachotaka sasa ni kila mmoja wetu atimize wajibu wake. Mwananchi, timiza wajibu wako, vyombo timizeni wajibu wenu, mkuu wa wilaya atimize wajibu wake. Nataka utulivu. Sitaki vurugu kwenye mkutano wangu. Narudia tena, nataka kila mmoja atimize wajibu wake. Wajibu wa raia wa kwanza ambao pia wananchi wangu wa Rombo mmekuwa hamuutimizi, mmekuwa pia hamtoi ushirikiano kwa vyombo vya ulinzi. Ninajua kuna kesi nyingi sana kwenye tarafa hii, si kote kule kwako kule mpaka kule Leseromo, kote kule vijiji vyote hivi ambavyo vinaunga tarafa ya Useri, kuna matukio mengi ya kishenzi na yaita, mtanisamehe, lakini kuna matukio ya kishenzi sana kwenye tarafa yenu ambayo nimesema siwezi kuwakubaliana nayo, na naomba nitumie fursa hii. Kama mlikuwa mnadhani mnavyoendelea kufanya leo, kwa mfano mtoto amelawitiwa, baba mtu mzima amelawitiwa, ukienda kukamata hamtaki kutoa ushirikiano, wewe ambaye hautatoa ushirikiano tunapaswa kukufungulia kesi.